Tuko na wezi wa matikiti Morogoro, mimi mwenyewe nina miogo yangu kule, yani imechimbwa mpaka babangu mwenyewe kanipigia simu ile shamba, yani hiyo ndani kamaliza, kila siku anakula miogo.
Huko Morogoro wenye mashamba yao
Mimi labda niseme kitu kimoja. Hawa ndugu zetu
wanalalamika matikiti. Matikiti mnakula nini sasa?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Hawa ndugu zetu wamesajili Wahindi, umenielewa eh? Na ukitaka kuthibitisha hilo, mimi nina mpaka season zao walizoigiza kule India. Sterling anakufa kwenye majani, ninazo. Na kama muamini, mimi niko tayari nije niwaoneshe CD ambazo walikuwa wameigiza wale Wahindi ambao wametuletea sisi.
Mimi nina picha ya mvuvi Marcelo kutoka Malindi hapo, mvuvi. Yule Marcelo alotoka huko, yule ni mvuvi, picha yake ninayo, mvuvi Zanzibar.
Alafu taratibu basi.
Huyu hapa tuongee kwa mfano,
Huyu alibeti mke wake kwa ajili ya Simba. Sasa namwambia hivi, mke wake aoge tu. Kagere anakuja tena.
Kuna wanaume wazee watetema eti wewe ana kazi ya Wahindi, Wahindi kawaona wale ndio wanaume wa kazi.
Wamekuja kina Coutinho kina Jaja wote wamerudi huko.
Wale wakina Coutinho, wale wakina Coutinho hao nao ni wengine. Kuna miogo michungu tumesajili Simba mwaka huu, sio sawa Simba mwaka jana.
Toto mwaka huu haonekani. Tumemsajilia mtu anaitwa Shibobo. Toto mwenyewe atakimbia kwa sura.
Sura ya kazi, sura ya kazi.
Tulia. Bwana, mimi naitwa Kiroboto hapa. Sisi upande wa kuhamasisha Yanga mpya na tunakuja kivingine. Tawi kama la Ubungo waga linajulikana siku zote, ndo namba 1, tawi mama, tawi baba. Kiroboto kama Kiroboto kazi yake mnaijua. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi. Yanga mpya ndo kama hivyo, tukutane pale tarehe 4. Yaani mapema tu watu kama wote na kuja kufanya vitu ambavyo havijawahi kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ngoma itaongea hii, Yanga itaongea hii, itaongea hii. Kiroboto OG number 1 pamoja.
Yanga tupo hapa, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mnajua tarehe 4 jamani? Mnajua? Si mnajua? Ni siku ya wananchi. Hiyo ni siku ya wananchi. Ukope, uibe, unyang'anye. Unatakiwa uende tuwe kama wote. Tuwe kama wote. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Piga kelele. Waje, wache waje watuone, wache waje waone, wache waje waone watoto. Wache waje waone watoto. Kuna Bigirimana, kuna Sibomana. Ndugu yangu wa Simba, unajua mara sita kuna nini? Wanajua wenyewe. Itakao kama kawaida, hatutaki vurugu sisi. Sisi hatuchangishi, hatuandamani, sisi hatuzimii, burudani kama kawaida. Hapa chama pala kahata. Kuna Alishababu kama kawaida. Simba hakuna ni Simba dai, ni Simba dai ya burudani, ya burudani kama kawaida. Oya Simba nguvu moja. Simba nguvu moja.
Oya, sikilizeni jamani. Hii ndio yetu ya Yanga ya Afrika. Naambia hivi mashabiki wa Simba, hii serikali si mchezo. Mking'oa vitu tunapokesha uhujumu uchumi, hii Yanga ni shida. Waking'oa tukesha uhujumu uchumi ya kwa maarufu.
Tarehe 6 mtaiona. Tarehe 6 mtaiona, mtajua kama Simba ni kitu gani.
Watajua jiji la Mandondo.
Jamani, tarehe 6 hatumwi mtoto sokoni, anaenda mtu mzima.
Na Yanga Africa Sports Club mtaiona tarehe 4 ikifanya mambo yake na Kariobangi. Maana sisi ndio akampa tena, tumerudi tena upya, akampa tena.
Baba. Wana Simba piga kelele! Watu wa Simba piga kelele! Bwana, hiyo Simba Sports Club. Iga ufe! Iga ufe! Iga ufe!
Hiyo ndio Simba Sports Club. Jambo moja sijalizungumzia. Wananchi wa Tanzania, sisi tuna timu kwanza ya wanawake iko inakula likizo hii Ujerumani. Tuna timu ya wanawake na wanaume. Ndio manake tuna jinsia mbili zote. Sisi wana sports. Ngoja. Wanakula kuku.
Sikiliza kwanza. Nyi watu wa Simba sikilizeni. Nyi watu wa Simba sikilizeni kwanza watu wa Simba. Simba yenu ya Mo Na mzee Kilomoni mnaongoza na mtu asiyekuwa na akili, hamna akili watu wa Simba. Hilo hamna. Huyu chizi.
Huyu Simba wa Simba.
Simba oye! Simba oye! Iga ufe!
Iga ufe. Simba Sports Club hiyo chama kubwa. Mwaka huu tunaingia, mwaka huu tunacheza fainali. Klabu bingwa.
Damu naipenda Simba kama mama yangu alivyonitoa duniani. Eh bwana Simba oye! Eh bwana Simba oye! Simba naipenda kama mama yangu au kama nilivyotoka kwetu. Eh bwana Simba tuko juu sana. Hao Yanga wanateseka, wanahangaika. Eh bwana sina mambo mengi. Ngoja shughuli ianze. Sini wakali kuliko Yanga. Kutokana kila sababu tunayo kuongea wakali. Yaani sisi wakali kutokana mabingwa mara mbili mfululizo, na hii ni mara ya tatu, kale kamzigo kakumbe tunakachota mara ya tatu. Alafu tunapunguza panyanya.
Kwa jina naitwa Yohana James, mfalme wa Kenya wa Wasukuma. Naishangilia Dar es Salaam Yanga Afrika. Nasema hivi kwa mwaka huu mwendo ni 3-3, kama vipi 4-5 ndo zinaendelea. Kabisa Yohana James.
Na kurudia hata mara 800, si hatuandamani tunaogopa kuvimba miguu. Si hatuandamani tunaogopa kuvimba miguu.
Sisi ndio sisi Yanga Vidali. Sisi ndio sisi Yanga Vidali, popote bendera inapepea. Wenyewe watala, wenyewe wanajua. Hakuna sisi kama sisi. Oya, tunafahamika popote pale. Wabishi wenyewe Simba Sport Club.
Sababu nenda Takinesi ukaangalia vijana wadogo wadogo wanavyotengenezwa. Hatunanunua wachezaji wale wakubwa wa timu A, lakini B tunaanzisha wenyewe hapa hapa na tunapandisha wachezaji wenyewe. Wana michezo kama Simba. Simba kama Simba, tutaendelea kuwa watishaji ndani ya mbuga na ardhini huku. Simba kama Simba, amini usiamini. Chongoloma kwako wewe, sinaongelea masuala ya Simba. Simba ni taasisi kubwa. Hata mzee Kilomoni ni mtu mdogo sana. Mzee Kilomoni yeye na Simba, kaikuta Simba. Simba.